Sasa kwa mujibu wa taarifa nyingine ni kwamba taarifa tulizonazo ni kwamba shabiki maarufu wa wekundu wa Msimbazi Simba Dr. Mohamed naye amefungiwa miaka 5 kutojihusisha na shughuli yoyote ya mpira wa miguu. Dr. Mo aliitwa na kamati ya maadili ya TFF baada ya kutoa kauli mbaya kwa viongozi. Tunafahamu baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Azam FC ambao mchezo huo ulimalizika kwa sare ya kufungana bao 2-2, Dr. Mohamed alikuwa ni man of the match kwa kuzungumza sana. Alitoa maneno mengi sana akihusisha TFF pamoja na rais wake Wallace Karia, lakini alimshambulia pia mwamuzi Arajiga pamoja na waamuzi wengi ambao wamekuwa wakichezesha michezo ya Simba kusema kwamba wanahujumiwa. Adhabu hizi zimetoka. Maoni yako ni muhimu sana kutuwekea hapa chini.
Nimekwambia TFF na bodi ya ligi watu hujumu. Na sisi tunamwambia Karia, mimi nivue kofia hapa nijue vizuri. Tunamwambia Wallace Karia, kama hili kombe wameandaa kumpa Yanga, wampe kombe, ligi ifutwe.
Una maana gani?
Ijulikane kombe ligi hii ni ligi ya Yanga Cup.
Una maana gani?
Bodi ya ligi TFF makosa haya wanawafumbia macho. Wapi wametoa Nakuuliza swali.
Mo.
Mechi ya Simba na Yanga iliyopita ambayo tumefungwa, Ramadhani Kayoko alifanya maamuzi ya hovyo. Wapi umeona kapewa adhabu na bodi ya ligi ya TFF? Maana yake TFF na bodi ya ligi wanashirikiana kutuhujumu. Kama umepanga kumpa Yanga ubingwa waseme tujitoe kuna ligi.
Yanga anahusikaje?
Nani?
Yanga.
Kuna mmoja wao kama refari anafanya makosa hivi, nikuulize swali. Kwa mfano mtoto wako nyumbani ni mwizi, wewe umkemei, maana yake nini? Maana yake wewe unamtuma. Mtoto akiwa mwizi, maana yake wewe unamtuma. Sasa Ramadhani Kayoko na marefari wengine Arajiga wana mmoja wao kuhujumu Simba. Kama ligi hii wameipanga kwa ajili ya Simba, watuambie tutoke tukashiriki ligi zingine. Na hii ligi wasiite NBC Premier League, waite Yanga Cup Premier League. Ijulikane Yanga hatakiwi kukosa ubingwa. Kwa sababu kama leo tunahujumiwa makosa haya haya, hakuna kiongozi wa TFF wale Karia amekaa pale, katibu mkuu Kidao amekaa pale, CEO Almas Kasongo amekaa pale. Tunajua mipango inaendelea pale. Umoja wa GSM unaharibu timu, unaharibu ligi. GSM ana ligi 8, umeshasikia kuna kiongozi amezungumza. Jana umeona GSM, mmoja GSM pale Kigoma Tanganyika, wamegawiwa utamu, wamegawa utamu. GSM anamiliki timu 8 kati ya ligi 16.
Dr. Mo, lakini Azam hawajadhaminiwa na GSM.
Sisi zungumzia Azam. Mchezo wa leo Azam magoli yao yalikuwa very clear. Hakuna goli la Azam ambayo sio very clear. Magoli mazuri. Tunazungumzia maamuzi ya referee. Leo katunyima penalti mbili za wazi, tungezipata manake kwa nini? Tungeshinda. Leo tungepata penalti zile mbili manake tulikuwa na goli 4.
Tukio gani la hizo penalti mbili?
Hujaona Leonard Ateba mbili amedrive kwenye wide space eneo la kushoto kwenye flank, ameingia katikati kwenye penalty box. Yule beki wake akaenda kufanya rafu kubwa sana. Hujaona? Referee Arajiga akaitoa nje ya penalti, akaitoa nje ya box. Hata kadi hakuna, hata haya hana. Yaani tunadhulumiwa wazi wazi mpaka Mungu anashuhudia, anaona, mpaka malaika wote wanaona. Marefari wa mchongo. Na kwa nini kila siku mechi za maamuzi anapewa refari Arajiga? Mechi za Simba, marefari wengine hawapo.